Shime Islamu, Ramadhani njema tuifungeni na kufanya mema, kwani kwenye mwaka yaja mara moja, wachana maasi urudi kwa Mola. Shime Islamu, Ramadhani njema.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل شهر رمضان سيد الشهور والأيام، والصلاة والسلام على خير الأنام سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi البررة الكرام والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الختام. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waislamu watukufu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila shaka tumefikiwa na msimu mtukufu mno kiasi cha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika kitabu chake kitukufu, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquranu hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'ani, na Qur'ani ni uongofu kwa watu, na katika huo uongofu pakapata kutenganishwa baina ya haki na batil. Ramadhanu halla hilaluhu fastabshiru bitulu'ihi wa bisawmihi wa salatihi wa bidhikrihi wa khushu'ihi fadat alaina rahmatun bilkhairi min yanbu'ihi qad aada yushriqu bilhuda ya marhaban birujuihi. Ramadhanu halla hilaluhu, mwezi mtukufu wa Ramadhani tayari mwezi wake umeshaandama. Fastabshiru bituluihi, basi furahini kwa kufika kwake. Wa bisaumihi wa salatihi, na kwa funga yake ya fardhi ya Ramadhani pamoja na sala yake, na hapa inakusudiwa sala ya tarawih. Wa bidhikrihi, na utajo wake mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa khushuihi, na unyenyekevu wake. Utajo wake tumeshazoea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia fanyeni wingi wa maneno manne. Maneno mawili yanamridhisha Mola wenu na maneno mawili nyinyi mnahitajia kwake. Ama mambo mawili ambayo yanamridhisha Mola wenu ni kusema ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah, kutamka kwamba hapana Mola isipokuwa Mwenyezi Mungu na kumtaka msamaha. Na ama mawili ambayo tunayahitajia kwa Mwenyezi Mungu, tunamuomba Mwenyezi Mungu, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, tunajilinda utupe pepo na tunajilinda kwako na moto. Kwa hivyo tufanye wingi wa maneno haya. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani tunasema ni mwezi wa kufanya kazi. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kujitahidi kufanya kazi kama tunavyotakiwa tufanye ibada kwa wingi. Kwa hivyo mwezi mtukufu wa Ramadhani sio mwezi wa uvivu, wala sio mwezi wa uzembe, wala sio mwezi wa kulala ovyo ovyo kwamba tukasema kwamba kisingizio ni saumu au funga. Hapana, tunapoangalia hata tunasema katika nini, katika Uislamu baadhi ya vita vya jihadi au vita ambavyo vilipiganwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ni vita vya Badri. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba bila shaka wamefunga. Kwa hivyo wamefunga na wakapigana katika vita vya jihadi. Kwa hivyo hawakuwa ni lele mama wala hawakuonesha uvivu kama watu wengine wanavolala ovyo au kuzembea na kufanya uvivu. Kwa hivyo inatakiwa tujitahidi sana kufanya kazi, ingawa imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba man khaffafa an mamlukihi ghafara Allahu lahu wa a'taqahu minan nar, atakayempunguzia kazi kwa wakati ule ilikuwa ni watumwa, lakini utumwa uliondoka na Uislamu ulikuwa haupendelei utumwa, ndio maana ikawa katika Qur'ani inakuja kwamba itqu raqabatin, kuacha mtumwa huru, kuacha shingo, kwa maana Uislamu ulikuwa haungi mkono utumwa. Hata ulipofika wakati wa Saidina Umar bin al-Khattab, yeye akasema kauli yake mashuhur, mata sta'battumun nasa waqad waladatuhum ummahatuhum ahrara, mpaka lini mtawafanya watu watumwa hali ya kuwa wamezaliwa na mama zao wako huru. Kwa hivyo Mtume swalla salam ameashiria kwamba tuwapunguzie wafanyakazi wetu wa nyumbani, ikiwa kaka kazi au dada kazi, ili Mwenyezi Mungu akatuache huru na moto. Man khaffafa an mamlukihi ghafara Allahu lahu wa a'taqahu minan nar. Lakini hii si kwamba watu wafanye uvivu, watu wafanye kazi isipokuwa khairul umuri ausatuha, zile kazi tena zisipindukie mpaka mtu apate wakati wa kufanya kazi na wakati huo huo ajishughulishe na ibada za kumwabudu Mola wake. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kujitahidi sana kufanya kazi, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anasema afdalu al-amali rajuli kasbu biyadihi, ubora wa kazi ya mtu ni lile chumo la mkono wake ye mwenyewe. Wa inna nabiyallahi Daud kana yaakulu biamali yadihi, Nabiyullahi Daud alikuwa anakula kwa kazi ya mkono wake mwenyewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliukamata mkono wa sahaba mmoja akasema, hadhihi yadun yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, huu ni mkono ambao anaupenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, kwa sababu yule alikuwa akifanya kazi za sulubu, kazi nzito, mkono wake unakwaruza kwaruza, ilikuwa anaonesha kwamba anajituma. Kwa hivyo na sisi inatakiwa tujitume, tusifanye uvivu wala uzembe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba tukasingizia funga. Funga sio sababu ya mtu kuwa mvivu, labda iwe tabia mtu mwenyewe. Kwa hivyo si mwezi wa kulala sana au kuzembea sana, lakini ni mwezi wa kufanya kazi kama inavyotakiwa tufanye ibada sana. Kwa hivyo tujitahidini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kufanya kazi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama tunavyotakiwa tufanye ibada. Ila huna aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin wala afwa minna wa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mola.